Naitwa Saidi Makala, karibu sana. Mwamuzi wa kimataifa Eli Sasi atakuwa mwamuzi wa kati katika mchezo wa kirafiki kati ya Taifa Stars dhidi ya Tanzania dhidi ya Zebra, yani pundamilia ya Botswana, utakaofanyika kesho Jumamosi Septemba 2 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru.
Makocha hao pia waliambatana na nahodha wa kila timu, ambapo kwa upande wa Tanzania nahodha msaidizi Himid Mao pamoja na nahodha wa Botswana Simisane Mathumo nao walieleza kuwa wapo tayari kuchuana katika mchezo huo. Kocha Mayanga akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa amekiandaa kikosi chake kwa kiwango kizuri kwa ajili ya mchezo huo ambao ni muhimu kwake na kwa taifa kutokana na kuwa katika kalenda ya FIFA. Kwa upande wake kocha mkuu wa Botswana David Bright amekiri kuwa kikosi cha Stars ni bora na kina wachezaji wengi wenye vipaji vya hali ya juu, hivyo wataingia wakiwa na tahadhari kubwa, licha ya kwamba utakuwa ni mchezo wa kujipima nguvu na mchezo ambao unawaandaa kwa ajili ya michuano ya AFCON na CHAN hapo baadaye.
Mazoezi mpaka kufika leo hii asubuhi, hali ya vijana iko nzuri na pia mazoezi tumefanya vizuri, japo kuna wachezaji wawili walifika wamechelewa sana, Simon Msuva na Faridi, lakini tumefanya nao mazoezi jana jioni na leo asubuhi, na wenyewe wameonekana kwa kwenye hali nzuri. Kwa kifupi, timu iko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
And also preparing for the independence game that will be playing in Gaborone, in our home ground against Ethiopia on the 30th of September. So we are going to play a very good match.
Nao manahodha wa timu hizo mbili wanaelezea jinsi walivyoandaliwa na makocha wao, hivyo wanaamini kuwa wataweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa kesho uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam.
Sisi kama team ni jukumu letu kudefend kama team na kushambulia kama team. Kwa hatari yoyote itazuiliwa kama team na lolote zuri tutalifanya kama team kuweza kushinda.
Everything went well, even though we had the journey wasn't a great one, but we managed to arrive in Tanzania. And as the coach said, he's new, but he's not new to football. And even the squad, I think we've got the best squad we have, and we are really looking forward for tomorrow's game.
Na habari hiyo.